Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumati alwaham wa tukrimuna binuri alfaham وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفهمنا بها ما أشكل على العقول، حتى نجاوز بالعلم كل حد معقول، وترزقنا بها الرضوان والقبول، وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, leo ambayo tumeshinda ni Jumatatu, ikawa ni Lailatu Thulatha, usiku wa Jumanne. Tumependa inshallah kila usiku kama huu tuendelee na sira ya Mtume sallallahu wasallama wa baraka alayhi, na sio kuwa tukizungumza sira tunayo ufahamu nayo au tuna ilaka mzuri na Mtume Muhammad, lakini lengo na shabaha ni kujifundisha kuanzia mimi na vile vile wanafunzi wetu wa hapa Darut Tauhid, na zaidi darasa tumewalenga wao zaidi, si watu wa nje. Ndio tukaona tuweke wakati huu ambao ni sisi kwa sisi hapa wanafunzi, wa ana minkum au alfaqiru minkum. Lengo na shabaha huenda asa katika kueleza sira kama hizi tukampenda Mtume Muhammad, kwa sababu haiwezekani mtu kumpenda mtu wakati hukumjua ule mtu. Kila umpendaye yaonyesha kwamba wamjua, hata kama ni kiasi fulani ndiyo ukampenda. Na malengo ni hayo. Labda katika maelezo yetu mafupi tukamwelewa Mtume kwa uchache, huenda ikawa ni sababu ya sisi kumpenda Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi. Pamoja kwamba leo daraja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam haieleweki, wa nahnu alyawma fi zamanin jahila nnasu bimaqami nabii sallallahu alayhi wasallam. Leo sisi tuko katika zama ambayo watu wamekuwa wajinga na daraja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yunkiru ahadun hadha al-amra, na hakuna yoyote anaopinga jambo hili. Daraja ya Mtume, wengi katika sisi hatujui daraja ya Mtume, na hili halikuzungumzwa leo, bali limezungumzwa kitambo. Hata al-Imamu al-Busiri katika fi burdatihi sharifa akatuuliza, wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun niyamun tasallau anhu bilhulumi. Asema wa kaifa yudriku, vipi watadiriki, fi dunya, katika dunia, haqiqatahu, uhakika wa Mtume Muhammad. Qaumun, watu ambayo sifa yao ni hii, niyamun fil hali, wamelala. Watadiriki vipi daraja ya Mtume? Watajua vipi uhakika wa Mtume?
Na wao tasallau anhu bilhulumi, wamepumbana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ndoto, lakini ule uhakika wa Mtume kwetu sisi hakuna. Leo sisi twapumba Mtume kwa tuseme tuko katika ndoto. Ala sabili lmithal, walillahi almathalu al'a, mtu ameota leo ametembelea London, kisha alipoamka asubuhi akawaambia watu, jamani, jana mimi usiku nilikuwa London. Kweli huyu tutaweza kusema amejua London? Ha? Hajajua London, huyu alikuwa akiota bwana. Na sisi ni vile vile ile daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tumelala, tumeghafilika, hatuwezi tukajua uhakika wake. Mfano wake ni yani leo tuwaota na Mtume hata kama utaona kwamba sio katika usingizi, lakini ile hali tunavyoakti ni kana kwamba tumeota. Tumesema mtu akiwa ameota ameenda London, huyo bado hajajua London, si ndio? Saa ingine wewe ukaota ukashika mapesa nyingi kweli bwana, ukiamka asubuhi waudhika, swa zile pesa zimeenda wapi? Lakini uhakika hujazishika zile pesa, sio? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa yujulikana katika vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni asiratu nabawiyatu, na kitu cha pili ashamailul muhammadiyatu, na kitu cha tatu alkhasaisu nabawiyatu. Asiratu nabawiyatu ni kueleza tangu mtume kuzaliwa mpaka mtume kufa, aliishi vipi, alikaa vipi na majirani, alifanya da'wa kiasi gani, alifanya vipi ibada. Sawa, hii inaitwa nini? Asiratu nabawiya. Ashamailu lmuhammadiya ni yale maumbile ambayo yahusiana na Mtume Muhammad, uzuri wake, na uzuri uko mara mbili, aljamalu lbatini na aljamalu dhahiri. Uzuri ambayo inaonekana kwa Mtume Muhammad na uzuri wake wa ndani. Sasa na kwa ufupi, hiyo ndio ashamailul muhammadiya. Alkhasaisu almuhammadiya au annabawiya ni yale mambo ambayo yahusiana na mtume tu, mwingine haingii. Mathalan, vitabu viloandikwa ni vingi, lakini kuna mambo amehusishwa mtumi, hata Nabii Allahi Musa hawezi hapo kuingia, Nabii Allahi Isa na Ibrahim na Nuh, wote hao ni amehusishwa tu Mtume Muhammad. Lakini leo sisi hatusomi ashamailu lmuhammadiya wala hatusomi alkhasaisu nabawiya, tunasoma asiratu nabawiya. Tunasoma nini ya ikhwan? Labda tukimaliza sira kwa uchache wetu wa ilmu na udogo wetu, tukaeleza hayo mawili yaliyobakia pia. Sira sisi pia alhamdulillah madrasa tuwasoma kwa uchache tena sana, lakini tutapenda leo tueleze maana ya sira lughatan wa istilahan, ili ieleweke sira ni kitu gani. Ulama wanasema as-siratu lughatan at-tariqatu hasanatan kanat au sayyi'atan. Sira kilugha ni njia, sawa sawa hiyo njia iwe nzuri iwe ni mbaya. Fasiratu at-tariqatu, sira ni njia. Yani ukisema mimi naenda kusoma sira kilugha, waenda kusoma njia ya mtu fulani alopita, sawa sawa amepita vizuri au amepita vibaya. Lakini wanasema lakin idha udhifat siratu lirrasuli alayhi salatu wassalam, inapotegemezwa sira kwa Mtume Muhammad, tukasema tunakwenda kusoma asiratu nabawiya, yani tukawa hatusomi sira ya fulani ibn fulani, bal tunasoma nini? Asiratu nabawiya. Basi fahiya azka siratin ala litlaqi, twasoma mwendo au mwenendo ambayo imetakasika zaidi itlaqan kushinda sira ya mtu yoyote. La kana wala yakunu mithluha, sira kama hiyo au mwenendo alopita mtumi hakuna alokuwa kabla yake alopita mwenendo kama ule, na hakuna mtu ambayo atakuja atapita mwenendo kama ule alopita Mtume Muhammad. Sasa alhasil, sira kilugha tumesema at-tariqatu hasanatan kanat au sayiatan, lakini wanasema walmuradu bisirati nabawiyati fi listilahi, na matakwa kwa sira ya Mtume Muhammad katika istilah, kwa sababu huwa mara nyingi ukisoma fani aina yoyote huwa wapewa taarifu ya kilugha na wapewa taarifu ya istilah. Na mara nyingi ukiangalia taarifu ya kilugha na taarifu ya istilah, taarifu ya istilah itakupatia ufahamu wa ile somo unayosoma kuliko taarifu ya lugha. Mathala hata ukisoma tajwidi unasoma taarifu ya lugha, ala sabili almithal, hata mkarara warabi sisi twaisoma, unaambiwa at-tajwidu lughatan madha al-ityanu biljayyid ay bilhasan. Lakini ukisoma kiistilahi utaifahamu zaidi, wanakuambia i'ta'u al-hurufi madha haqqaha min as-sifati wa mustahiqiha min al-ahkam. Sasa unapoisoma sira, yani istilahi ya wanazuoni wa kisira, wanakuambiaje sira? Wakasema dhikru akhbari nabii sallallahu alayhi wasallama mundhu wiladatihi ila an lahiqa birrafiqi al-a'la. Wanasema dhikru akhbari nabii ni kutaja habari za Mtume Muhammad mundhu wiladatihi, tangu kuzawa Mtume Muhammad, ila an lahiqa birrafiqi al-a'la, mpaka alipokutana na ule rafiki aliokuwa juu zaidi, nayo ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani bimaana tangu kuzaliwa mtume mpaka kufa, habari inayoelezwa hapo ndiyo sira kilugha. Kwa fupi, sisi tunapozungumza ya ikhwan, tuweni pamoja, tunapozungumza sira pia twazungumza kitu kikubwa sana, kwa sababu twamzungumza Mtume Muhammad, mtume ambayo daraja yake ni kubwa. Natakallamu ani rajuli alladhi la shafa'ata hatta ya'dhana, sisi twamzungumza mtu ambaye kwamba kesho siku ya Kiyama hakuna shafaa mpaka mtume atoe idhini. Mtume akitoa idhini pale ndiyo itapatikana kitu kinachoitwa nini? Ashafaa. Lakini ikiwa idhini ya mtume haijatoka hakuna shafaa. Hadithi ambayo sisi labda sote twaijua na sote labda twaifahamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahaba mmoja anasema siku moja tulihudhuria katika sehemu ya dua, maombi vile, basi mtume akaletewa nyama ya dhiraa, na katika nyama hasa nyama ya mbuzi, mtume alikuwa akipenda sana dhiraa. Basi mtume akatia mdomoni akatafuna. Kisha mtume akamwambia wale masahaba, ana sayyidul qaumi yawm alqiyama, ana man? Mimi ndiyo bwana wa watu wote kesho siku ya Kiyama. Kisha akawauliza, hal taduruna bima, je, mwajua kwa nini mimi ndiyo bwana watu wote kesho siku ya Kiyama? Wale masahaba wakamwambia, hatujui sisi ya Rasulullah. Mtume akawaambia, yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirina fi sa'idin wahidin, kwamba kesho siku ya Kiyama Mungu atawakusanya wale watu wa mwanzo na watu wa mwisho, yani bimaana min Adama ila hadhihi al-ummati al-marhuma, kuanzia Nabii Allahi Adam mpaka umma wa Muhammad. Mungu atawakusanya fi sa'idin wahidin, ndani ya uwanja mmoja. Kisha hali itakuwa ngumu sana.
Watudna shamsu min alkhalaiqi, na jua litakurubishwa kutokamana na viumbe. Bimaana jua litawekwa karibu sana. Leo jua lawaka, hasa hii Ramadhani tuliomaliza jua ilikuwa lawaka sana Sheikh. Alhamdulillah, kama ulikuwa ndani ya chini ya feni, shukuru Mungu. Ikafika daraja Mtume asema siku ya Kiyama, lau mtu atanyanyua mkono wake anaweza kudara jua namna ilivyowekwa karibu kwenye utosi hapo kwenye kichwa. Sasa hii iko malaini ya kilomita Sheikh, balaini ya kilomita, na namna unavyowaka ni hatari. Je, mtu akiwa ayuinua mkono Sheikh aweze kugusa ile jua ni kali kiasi gani? Kisha hali zitakuwa mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ardhi itabadilishwa, ardhi itakuwa ni ya shaba, sio hii tunaoijua. Asema kila mmoja itafika daraja aogelea majasho yake kulingamana na madhambi yake na maasi yake. Kuna wengine majasho yao itafika kwenye kisigino, wengine kwenye magoti, wengine kwenye kiuno hapa, wengine kwenye kifua, wengine watafinikwa kabisa. Kila mmoja kulingamana na madhambi yake na maasi yake. Mungu atuhifadhi. Hali ikiwa ni mbaya kama hiyo, watu wote watalalamika, makero, shida Sheikh. Watu watanena, jamanini, sisi tuko katika hali mbaya. Ni nani hapa anaweza kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuombea shafaa? Kwa sababu hali ni ngumu. Afadhali tuhukumiwe, wa motoni apelekwe motoni na wa peponi apelekwe peponi. Hali ni ngumu, kiu, jua liko hapa kwenye utosi Sheikh. Basi jamaa wataamua, watasema tuendeni kwa nani? Kwa Nabii Allahi Adam alayhi salam. Watu wakifika kwa Nabii Allahi Adam, Sayyiduna Adam watamwambia anta abul bashar, wewe ndo baba wa viumbe. Khalaqaka Allahu biyadihi, Mungu amekuumba wewe kwa mkono wake, kwa dhati yake. Wanafakha fika min ruhi, Mungu akakufuzia wewe ruho yake. Kwa pamoja? Wa amara almalaikata an yasjudu lak, na Mungu aliwaamrisha malaika wakusujudie. Na wewe Adam, Nabii Allahi Adam, waona hali tulionayo sisi, jua ni kali, ardhi ni ya shaba, kila mmoja aogelea majasho yake kulingamana na madhambi yake. Ishfa lana ila rabbik, madha tuombee sisi kwa Mola wako, hali ni ngumu. Nabii Allahi Adam atasema, jamani nisikilizeni, leo Mungu amekasirika na hasira ya leo ni kali sana. Mungu hajawahi kukasirika kama alivyokasirika leo, na wala hatukuja kukasirika baada ya leo kama alivyokasirika leo. Na mimi aliniambia kuna mti nisile, nisikurubie. Faasaituhu biakli min tilka shajara, nikamuasi Mungu nikala mti kama ule. Qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin, mti kama ule mimi nkala. Sasa leo siwezi kwenda kusimama mbele ya Mungu alivyokasirika, siwezi, na mimi hili nimelifanya. Idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mtu asiokuwa mimi. Idhhabu ila Nuh, nendeni kwa nani? Nabii Allah Nuh. Watu watakwenda, wakifika pale watamwambia anta abul bashari thani, wewe ndio baba wa viumbe wa pili ni wewe baada ya Nabii Allah Adam. Wa anta awwalu rusul, na mtume wa kwanza ni wewe. Taban kuna wakati sisi tulizungumza alfarqu baina an-nabii war rasul, alaysa hakadha? Nabii wa kwanza katika anbiya ni Nabii Allah Adam, lakini awwalu rusul ni Nabii Allah Nuh alayhi salam. Tuko pamoja? Basi hali tulionayo wewe waona. Ishfa lana ila rabbika, tuombe shafaa kwa Mola. Nabii Allah Nuh naye atasema jamanini, Mola leo amekasirika, hasira tena kali sana. Hajawahi kukasirika namna alivyokasirika leo, wala hatowahi tena kukasirika kama alivyokasirika leo. Na mimi Laqad da'awtu ala qaumi, na mimi niliwapiza watu wangu. Madha? Niliwapiza watu wangu. Hata ukisoma suratu Nuh waijua, sote twaijua aya. Waqala Nuhu rabbi la tadhar madha ala al-ardi min al-kafirina dayara. Nabii Allah Nuh akamwambia la tadhar ala al-ardi, ya Rabbi, usiachi juu ya hii ardhi kutokamana na kafiri yoyote anaotambaa anaotembea. Hata kama kuna mdudu mdogo hapa ni kafiri lakini hana imani, pia huyo muangamize. Tena sio kwamba anamfundisha Mola, lakini akamwambia Mungu, intadharhum, ukiwacha hawa yudhillu ibadak, watapoteza waja wako. Wala yalidu illa fajiran kafara, na hawa hawatozaa Sheikh isipokuwa mijitu makafiri, mijitu miovu. Sasa usiwache ya Rabbi hao. Ikaja Mungu akaitikia ile dua Nabii Allah au mapizo ya Nabii Allah Nuh, watu wake wakagharikishwa katika maji. Kasema mimi nimefanya hili, siwezi leo kwenda kusimama kwa nani? Kwa Allah. Idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mtu asiokuwa mimi. Idhhabu ila Ibrahim, nendeni kwa nani? Nabii Allah Ibrahim. Watu watakwenda tambia, ya Khalil Allah, ewe mbui wa Mwenyezi Mungu, Mungu amekufanya wewe ndo mbui wake hapa, yeye ndo rafiki yako katika ardhi, Mungu amekuweka karibu na sisi. Leo makero tulionayo ni makubwa, ardhi ni ya shaba, jua limeletwa karibu na sisi hapa, kiu ni kali. Ishfa lana ila rabbik, ishfa lana, tuombee shafaa Mungu, afadhali atuhukumu, atupeleke kwenye mahakama. Kama ni wa motoni apelekwe motoni, na wa peponi apelekwe wapi? Lakini hii maukifu ya kiyama, kisimamo ni kirefu sana. Na yeye atawaambia jamanini, leo Mungu amekasirika, hasira ambayo hajawahi kukasirika na wala hatokasirika tena. Na mimi insaha dhalika, niliwahi kunena urongo mara tatu. Niliwahi kunena urongo mara ngapi? Na moja katika urongo wa haditha bani Israila wala haraj. Wakati alipokuwa yaishi Nabii Allah Ibrahim, kuna mfalme alikuwa dhalim, akikuona utembea na mke wako na mke ni mzuri atakupokonya tu, lakini ukisema huyu dadangu basi hana shida. Basi Nabii Allah nani huyu Ibrahim siku moja akatembea na mke wake, mfalme jauri dhalim akawaona, akamuuliza huyu nani huyu? Akamwambia dadangu huyu. Na fil hali nani? Akamwambia na mimi nimefanya hili leo, siwezi kusimama mbele ya Mungu. Pamoja ya ikhwan, idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine asiokuwa mimi. Idhhabu ila Musa, nendeni kwa nani? Watu watakwenda kwa Nabii Allah Musa alayhi salam, watamwambia ya Nabii Allah, e nabii wa Mungu, anta kalimullah, wewe ni kalimullah, wewe umezungumza na Mola, kallama Allahu Musa. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah, minhum hii min ya tabiidi, sio wote. Miongoni mwa hao mitume kuna wengine wamezungumza na nani? Na Allah. Moja ni wewe. Sisi makero tulionayo ni makubwa leo, hebu katuombee shafaa, ishfa lana ila rabbik. Nabii Allah Musa naye atasema, jamaa, leo Mungu amekasirika vibaya sana, hajawahi kukasirika kama leo, na wala hatowahi kukasirika kama leo. Na mimi wa inni qataltu nafsan lam umar biqatliha, na mimi nimeua nafsi nilipokuwa duniani na sikuamrishwa ile nafsi kuua. Ukisoma Suratul Qasas utaiona alipokuwa Nabii Allah Musa siku moja apita akamwona mtu wake katika min ali al-Qibti apigana na mtu mwingine, na huyo ni adui wake. Basi yule mtu wa Nabii Allah Musa akamtaka Nabii Allah Musa amuokoe. Akaenda kweli Nabii Allah Musa. Qurani ikatuambia fawakazahu Musa faqada alayhi, alimpiga kofi moja tu shekhe akamuua. Kofi moja tu akampiga, moja si mbili, moja tu shekhe.
Faqadha alayhi, ikawa sababu ya yule jamaa kufanya nini? Kufa. Nabii Allah Musa alikuwa na nguvu sana. Sikamwambia na mimi nimefanya hili leo kwenda kwa Mungu siwezi. Tuko pamoja? Akasema idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Basi nani mwingine? Nendeni kwa Isa. Nabii Allah, watu wakaenda kwa Nabii Allah Isa. Kaambia bwana, anta ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, wewe ndo ruhullah na wewe ndo hii ni kalima Mungu ameitupa kwa mamako Sayyidatuna Maryam al-Adhra. Tuko pamoja. Wa anta kallamta an-nasa fil mahdi sabiya, na wewe uliwazungumzisha watu fil hali wewe ni mdogo, ulikuwa katika ulenzi, walelewa ni mdogo, ukawazungumzisha watu. Hali tulionayo sisi ni ngumu. Ishfa lana ila rabbik, hebu katuombee kwa Mola wako shafaa. Atasema Mungu amekasirika leo Sheikh, hasira kali, yani hajawahi kukasirika, siwezi kuenda. Lakini idhahabu ila Muhammadin, idhahabu ila man, nendeni kwa Muhammad. Basi watu wote watakwenda kwa Mtume Muhammad. Watu wakifika kwa Mtume Muhammad, Mtume atasema ana laha, ana laha. Hiyo daraja ya kwenda kuzungumza na Mola kutaka shafaa, hiyo daraja ni yangu mimi, si ya mtu mwingine. Unaelewa na jamaa? Asa ayab'athaka rabbuka maqama mahmuda. Ibn Abbas anasema maqam mahmud ni hapa sasa. Watu wote wako nyuma ya Mtume Muhammad, Mtume anawapeleka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akifika pale akimwona Allah jalla jalalu, atamsujudia Allah. Ndani ya ile sijida atamsifu Allah, atamtakasa Allah jalla jalalu. Kisha Mtume atapata chansi kubwa sana, ataambiwa irfa ra'sak washfa tushaffa wasal tu'ta. Ataambiwa irfa ra'sak, Muhammad, nyanyua kichwa chako, kwa sababu alikuwa katika sijida. Washfa tushaffa, omba shafaa utashufaiwa, bimaana utakubaliwa. Tuko pamoja? Wasal tu'ta, na uombe utapewa. Mtumi katika hao labda wengine hao watu wote ambao uko nyuma ya mtumi, kuna binti yake, kuna mke wake, kuna nani? Hasemi ibnati Fatima, hasemi zaujati Khadija, bal mtume anasema ummati ummati. Anasema nini? Na wale mitume wote ambao watu walikwenda kwao walikuwa wakisema nafsi nafsi, ya Rabbi isalimishe nafsi yangu. Siku hiyo hata nabii wa Mungu ana hofu na siku hiyo, lakini mtume hasemi nafsi nafsi, wala hasemi ibnati Fatima, wala hasemi zaujati Khadija, anasema ummati. Ikiwa masala ni ummati, anta min ummati Muhammadin wa ana min ummati Muhammadin. Yani mtume anatukumbuka mpaka katika sehemu ambayo ni nzito. Hasemi ibnati, hasemi zaujati, hasemi nani, akhi Ali au akhi Jaafar, asema ummati. Tuko pamoja jamaa? Sasa hapa ndio tukasema tunapozungumza sira ya mtumi, natakallamu ani rajuli alladhi la shafa'ata hatta ya'dhana. Tumzungumza mtu ambaye kwamba kesho siku ya kiyama hakuna shafaa mpaka mtume atoe idhini sallallahu wasallama. Natakallamu ani rajuli alladhi la yuftahu babu aljannati li ahadin mahma aduma qadru hatta yuftaha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam awwala. Tumzungumza mtu ambaye kwamba kesho siku ya kiyama mlango wa pepo hautofunguliwa kwa mtu yoyote, hata akiwa awe na daraja kiasi gani, mpaka kwanza afunguliwe Mtume Muhammad. Hadithi maarufu ambayo mtume mwenyewe anasema ati baba aljanna, mimi nitaijia kesho siku ya kiyama mlango wa pepo. Mlango wa nini? Fa astaftihu, nitataka kufunguliwa. Fayaqulu alkhazinu, yule khazin bawab anaosimamia mlango kama ule atauniuliza, man anta, wewe ni nani, mbona unataka kufunguliwa? Sio kwamba huyo khazin hamjui mtumi, la, amjua mtumi.
Huyu ndiyo ndugu zangu tueleza sira yake. Natakallamu ani rajuli alladhi samma nafsahu bilmahi, tunazungumza mtu ambaye yeye mwenyewe amezungumza nafsi yake kwamba yeye ni almahi. Mtume katika hadithi, sina haja kuitaja yote, akasema wa ana almahi, mimi ni mahi. Mahi nani? Mahi mimi ni mwenye kufuta, mwenye kufuta madhambi. Ndio wengine kwa sababu ya kutoelewa wanamrekebisha Alhabib Jaafar Albarzanji pale aliposema assalamu alayka ya mahi dhunub, sema maneno ya kufri bwana, maneno ya shirki, azungumza nini? Mtume aweze kufuta madhambi? Lakini kumbe uhakika si hivyo. Lianna Allah ta'ala mahabihi lkufra, kwa sababu Mungu amefuta kumpitia mtumi bihi iba albau asababia, bau sababia, amefuta ukafiri kwa sababu ya Mtume Muhammad. Wa maha bihi dhalala, na Mungu amefuta kwa sababu ya Mtume Muhammad upotevu. Waljahala, na Mungu amefuta ujinga kwa ajili ya Mtume Muhammad. Na angalia Mola anamwambia nini Mtume Muhammad? Qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika imewajia nyinyi kutoka kwa Allah jalla jalalu nurun. Mtume anaitwa ni nurun. Ulama wanasema almaqsudu bin nur huna huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Alokusudiwa hapa ni nur, ni Mtume Muhammad. Yani Allah mwenyewe anamuita mtume ni nur. Kwa pamoja. Na hapa siku moja namsikiliza Al-Allama Sayyid Al-Imam Ar-Rahil asema katika Qur'an hakuna jamu ya nur. Katika Qur'ani maana yake nini? Yani nurun ni mufrad na jamu yake ni anwarun. Ukifungua Qur'ani mzima hakuna anwar, ni nurun peke yake, lakini anwar hakuna. Utaona Mungu amejisifu yeye mwenyewe, Allahu nuru samawati, sio? Na hapa tunaambiwa laqad jaakum min Allahi nurun, na nuru hapa aliokusudiwa ni Mtume Muhammad. Maana yake ile ile nuru ya Mungu ndo nuru ya mtume, na huo ni ukarimu wa Mungu, anamgawanyia ile ile nuru yake ndio nuru ya Mtume Muhammad. Laqad jaakum min Allahi nurun ni mtume, Allahu nuru samawati ni Mola jalla jalalu. Kwa fupi, katika Qur'ani jamaa tumesema hakuna nini? Hakuna jamu ya nur ambayo kwamba ni anwar. Natakallamu ani rajuli alladhi in ittaba'na awamirahu wa arafnahu wa arafna maqamahu. Tumzungumza mtu ambaye kwamba lau tutafuata maamrisho aliyotuamrisha Mtume Muhammad, wa arafnahu, na tukamjua yule mtu, wa arafna maqama, na tukajua ile cheo aliyokuwa nayo huyo mtu. Qila lana, kesho siku ya Kiyama tutaambiwa salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Madha? Salamun alaikum. Siku ya Kiyama tuliozungumza, hata manabii wenyewe wanaogopa kwenda kwa nani jamaa? Lakini tutaambiwa salamun alaikum, amani iwe juu yenu, nyinyi hamna hofu leo, tibtum, mmekuwa wazuri, fadkhuluha, ingieni katika hii pepo, khalidina, tena hali ya kukaa milele, mtakaa milele hapa, salamun alaikum. Lakini kwa nini tumepata hayo au tutapata namna gani? Ni pale tukifuata amri ya Mtume Muhammad. Kweli ikiwa sisi kweli ndugu zangu ni talabatul ilmi, yatakikana sisi tufuate maamrisho ya Mtume Muhammad. Saa nyingine mpaka hata katika vitu vidogo waweza ukamwona talibul ilm asimama pale sehemu ya kunywa maji, amesimama kwanza, kisha la pili ile kopo la maji ameshika na mkono huu, amesimama ameshika na mkono huu. Hebu niambie kweli, na sisi naqra'u Muhammad bin Abdullah fil madrasa, sisi tumsoma mtume katika madrasa, sio? Aliyotuambia la yashrabanna, na umesimama kisha na huku unakunywa maji na hata mkono wa kushoto. Na wakati sisi tukimfuata mtume tukajua daraja ya mtume, kesho siku ya Kiyama tutaambiwa jamaa, salamun alaikum tibtum fadkhuluha, amani juu yenu nyinyi leo hamuna hofu kwa sababu ya kufuata amri ya Mtume Muhammad. Naona wakati unatukhini sana, lakini tumalize ya mwisho ili Iwe leo ni mukaddima tu. Asema indama na'ridhu siratahu sallallahu alayhi wasallam, tunapodokeza tukaeleza sira ya Mtume Muhammad, la na'ridu sirata rajulin adiyin, hatudokezi na wala hatuelezi sira ya mtu wa kawaida, hatuelezi sira ya mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Bal na'ridu sirata rajulin radiyahu Allahu azza wa jalla an yakuna imaman lil alamin, bali sisi twaeleza sira ya mtu ambayo Mungu alomuumba amemridhia yeye awe ndio kiongozi wa dunia mzima. Tunaelewana jamaa? Yaani mtu anapoeleza leo manaqib ya shekhe fulani, huyo mtu Mungu hakumridhia yeye ndo awe kiongozi wa ulimwengu mzima. Lakini sisi tunapoeleza sira ya Mtume Muhammad, tueleza sira ya mtu ambayo Allah amemridhia awe yeye ndiyo imamu wa dunia mzima. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Angalia, subhanallah, namna alivyoeleza Allah katika kumfuata mtume, akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun lakin liman kana yarju llaha wal yawmal akhira wa dhakara llaha kathira. Sio? Angalia, ulama wanasema hal bayyana lana fi ayi janibin takunu al-uswa. Je, Mungu hapa laqad kana lakum fi rasulillah, je, Mungu ametubainishia tumfuate wapi? Yani tumfuate mtume katika janibu ipi? Ma qala laqad kana lakum fi salati rasulillah, hajasema tumfuate mtume katika swala yake, wala hajasema laqad kana lakum fi karami rasulillah, wala hajasema laqad kana lakum fi akhlaqi rasulillah. Alisema laqad kana lakum fi rasulillah, yani katika kila kitu unachomfuata mtume umesalimika. Tunaelewana jamaa? Huyu mtume ni mtume mkubwa sana. Katika hadithi yeye mwenyewe ndugu zangu anasema uktubu anni ma shi'tum, andikeni kutoka kwangu mimi, kuhusu mimi, andikeni chochote mnachotaka. Hebu niambie, shekhe gani, wali gani akaembelea watu aseme jamaa, elezeni, kila mmoja aeleze tarehe yangu, chochote anachotaka kueleza. Iko tuambieni. Lakini mtume anasema uktubu anni ma shi'tum, andikeni kuhusu mimi chochote mnachokitaka. Bimaana huyo mtu amehakikisha hana doa hata kidogo. Shekhe, tuko pamoja? Uktubu anni madha ma shi'tum, chochote kuhusu mimi andikeni. Inshallah Mungu inshallah tufuatishe hatua ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu mtu ambaye tunamueleza ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye kwamba hata katika kumswalia mtume ilikuwa yatosha sisi tuambiwe ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, ilikuwa yatosha Sheikh, sio? Lakini kabla ya kuamrishwa sisi, hata yule khatibu siku ya Jumaa anatuambia nini? Inna Allaha amarakum bi amrin badaa fihi binafsi, Mwenyezi Mungu awaamrisha nyinyi kwa jambo ambalo yeye mwenyewe amejianzia nafsi yake, kisha wathanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsi, akawafanya grupu ya pili wa kumsalia mtume ni nani? Malaika. Wathallatha bikum ayuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Kwanza tukaambiwa Mungu na malaika ndio wanaomsalia mtumi, kisha tukaambiwa ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Lakini katika hija hajasema mimi naenda hija au kufunga au swala, ibada zote hakuna, hajasema mimi nafanya. Lakini hii ibada ya kumswalia mtumi akasema mimi kwanza ndo nimeanza na malaika wangu, nyinyi mtakuwa ni grupu ya tatu. Hii ni daraja kubwa sana ndugu zangu. Sasa huyu ndio tumependa kueleza inshallah katika halakati kama hizi ambazo inshallah zitafuata, na darasa inayofuata inshallah tutaeleza umuhimu wa kusoma sira ya Mtume Muhammad.
Leo tumeeleza tu kwamba tukimzungumza mtu au tukizungumza sira ya Mtume, tutazungumza mtu mkubwa sana. Tutamzungumza mtu ambao hata Mungu amemridhia yeye ndo awe kiongozi wa dunia mzima. Ni mtu mkubwa. Alaysa kadha? Inshallah na Mtume inshallah aone jalsa kama hii, iwe twafanya kwa ajili yake yeye, twafanya kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni sababu na sisi inshallah tuwe karibu na Mtume Muhammad, tufutiwe madhambi zetu inshallah. Mpaka hapo tutakoma, na ikiwa sehemu tumekosea inshallah Mtume mwenyewe inshallah atatusamehe. Wal afwa minkum.